Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Kulike, kushare, kucomment. It's absolutely free. Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi uweze kusubscribe na ufinye hiyo notification bell ndio nikiupload another video. Unasikia tu utamu wa kuchapana kuni. Hapa tunachapa kuni mpaka inatoa moshi, mpaka mwanadada anakojoa. Anatoa vitu mzito. Mwanaume ukimwaga kitu, dema anashikilia we kwa nguvu, anakulock, anakuambia daddy, mwaga ndani, don't withdraw, nataka kusikia hii utamu. Na wewe sasa unawacha kitu, unasikia kuni imekuwa hard. Ii. Piga mtu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini? Leo niko na style ingine tamu moto ambayo inaitwa burning man position bazee. Unajua unashangaa hii na inachoma mwanaume vipi? Cheki, sikiza hii video hadi tamati, na ukiona kuna ka advert mazee, don't skip. Ukisikia video iko poa mazee, share, don't be selfish, au sio? Kama kawaida usafi ni kitu ya muhimu, lakini sasa hii leo ni kama kwiki, ni kitu ambayo unapeana kwa haraka, ni kitu ambayo unapeana utamu kwa faster faster, sababu ndio msipatikane. Nitakupatia positions mbili zenye unaweza apply hii game na dem akafurahia bila moja tunapeana kama kwiki, ya pili tunapeana kitu kama ya kawaida ambayo muko watu wawili, muko free, muko na uwezo wa kufanya mambo kadhaa. Sasa kama ni kwiki, hii game haina time ya romance nini, inafaa ni kitu ambayo mulianza kujitayarisha kiakili mapema, ndio mwanamke aweze kuenjoy game lazima akuwe prepared psychologically. Mwanaume kuenjoy game lazima akuwe prepared psychologically. Ndio muweze kumwaga, ndio dem aweze kumwaga, lazima akuwe ako prepared psychologically. So hamwezi anza kuchapana kuni kama hamjajiprepare. So kama hii ni kwiki na maybe wacha tuseme ni kwa ofisi na uko na dem amekuja kutembelea, amekujia kuni, of course amekujia kuni. Sasa wewe mwanaume, si ulikuwa umemwalika akijua mnakuja kuchapana kuni pale? Hii burning position analalia pale kwa tebo, ile tebo ya ofisi. Yes, ile tebo ya ofisi, si unajua inakuanga iko juu kidogo. So dem ana lean kwa ile tebo ya ofisi, alafu ana lock miguu zake pale, mikono zake pale mbele, alafu anaishika, anailalia, alafu anafanya ni kama anarudi nyuma kidogo. Alafu ana spread miguu kidogo tu, ana spread miguu kidogo kuweza kupatia mwanaume uwezo wa kuingiza kuni. Alafu mwanaume naye unaangusha tu kalongi chini, ama unaachilia tu kuni kutoka kwa kale ka zip position. Lakini zipu yako inaweza kuwa iko mbaya bro, alafu iume kuni ama idunge madamu makalio. So the best thing, shukisha longi chini, wacha ianguke dim. Na inakuwa mzuri kama mwanadada amekuja na ile katakundu ama ile mnaita G-string, alafu na skirt, unainua tu wa kitu iko ndani na iko ndani ndani. So mwanadada anainamisha hivi kama kawaida, unajua dem akiwa amesimama hivi, kuna kashimo kana kwa kapoko pale katikati ya makalio kanaingia hivi direct ndani. Mambo tamu, mambo tamu. Unakuja unaingiza hivi pole pole. Unajua akiwa kwa ile tebo, unless sasa wewe mwanaume wewe ni mfupi, lakini mwanaume kawaida kwa ile tebo ya ofisi most huwa zinakuwa at the position ya mwanaume akisimama iko kwa kiuno chake, umeelewa? Sasa mwanadada ina maana shika hapo, alafu unaingiza kuni taratibu, alafu unamshika pale kwa kiuno, unamshikilia kwa kiuno, unafanya ni kama unataka kumuinua juu. Una spread miguu zako mwanaume, alafu unahakikisha umelock Na hizi miguu zake unazifinya pamoja, unamuingia. Sasa ni polepole tu, taratibu taratibu, ukipandisha unapandisha unapandisha, alafu kitu inakuwa iko tamu zaidi. Unaona anainuka kidogo, unashika pale kwa ile bega lake, unamvuruta nyuma, unaendelea kugonga kiuno iko ndani polepole, na unasugua na ile stamina, kuni inakuwa iko hard. Unashika mkono wake unamvuruta nyuma, sasa ndio unaanza kumgongesha nda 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 nda. Ayayaya, kuchapana kuni ni kutamu, kuchapana kuni ni kutamu. Ii. Piga mtu kuni mpaka itoe moshi, kesi baadaye. Hii position unaweza iapply pale nyumbani pia kwa ile ile table ama pale kwa sink, lakini sasa kwa sink hakuangalii, unamwangalisha kule kwa aendelee kuosha vyombo kule, alafu unamuinua kidogo, unaingiza kitu, alafu anashuka chini tena. Sasa pale unaingia ile yenye unamshika kwa kiuno, unaenda juu, unarudisha chini, unapanda, unaelewa, unaenda juu hivi, ukirudi chini, ameinama hivi, amekurudishia nyuma, alafu anafanya ni kama anataka kushuka chini kidogo. Alafu sasa wewe unakuwa kama dogi mwenyewe, unamshika kwa kiuno. Sasa wewe ni kupanda juu, ukirudisha chini, unapanda juu, unarudisha chini, sideways, round round, ndani nje, ndani nje, round round, ndani nje, peleka juu, rudisha chini. Na ukipeleka juu, ukirudisha chini, una make sure inasugua juu ya wall ya ndani na huku chini ni kama unataka kugusa pale kwa ile lining kabla ufike kwa kinembe pale. So una make sure hii kuni imekuwa iko hard, ndio ukisugua juu inarudi chini, inamfanya ana feel, alafu una rub zile lips. Hii inataka mwanaume ambaye kuni imekauka kabisa, umenielewa? Lakini alafu unagonga yale makalio, unaendelea kumsugua with the same nini momentum, alafu unaanza kuincrease speed speed. Saa zile imeshika sasa, anza kuchapa straight ndani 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 ndani. Utaona pia yeye anajiset kwa ile position. Ukicheki mwanadada anajiset position fulani, alafu anaanza kutoa sauti, huyo dem ana enjoy game. Alafu ukiangalia kwa ile kuni unacheki inatoka vitu mzito, inatoka vitu mzito zinajipaka kwa kuni. Ayayay, huyo dem ana enjoy game, huyo dem ana enjoy game. Hata nini kwe, hata nini kwe. Ii! Piga mtu kuni mpaka asikie inatoa moshi, kwani iko nini? See you in my next video.